Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Msimu wa sherehe umefika, lakini pia kirusi kipya cha corona cha Omicron. Athari yake kwa utalii itakuwa gani? Tutachambua hilo baadaye. Benki ya Dunia yakataa kuunga mkono sensa ya watu na makazi nchini Sierra Leone. Kunani? Kisha je, una nia ya kumiliki kisiwa chako binafsi? Tutakujuza kuhusu mpango wa Zanzibar wa kukodisha visiwa vyake vidogo. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Naam, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Msimu wa sherehe umewadia na mwaka huu huenda ukawa kama mwaka 2020, maana kirusi aina mpya cha corona cha Omicron kimetatiza baadhi ya mataifa na kupelekea kuongezwa kwa vikwazo vya usafiri. Kulingana na ripoti ya mwaka 2021 kutoka shirika la utalii duniani ni kwamba hali huenda zikarudi shwari mwaka 2024. Vilevile ripoti hiyo pia inaashiria ukuaji wa polepole katika maeneo mengi kote duniani kufuatia vizuizi vya usafiri, masuala ya chanjo pamoja na wasiwasi wa kusafiri. Afrika imerekodi kupungua kwa idadi ya watalii kwa asilimia 74. Aidha, sekta iliyopokea pigo zaidi ni sekta ya kuzungusha watalii mbugani barani Afrika iliyo na thamani ya dola bilioni 12.4 kulingana na safaribooking.com. Kampuni zingine barani kote zimerekodi kiwango cha asilimia 75 katika kipindi cha mwezi Novemba mwaka huu pekee. Awali nimezungumza na Ulomi Ahimidiwe ambaye ni kiongozi wa watalii, na kwanza nilianza kumuuliza upi mustakabali wa sekta hii hasa wakati huu wa kirusi kipya cha corona aina ya Omicron. Tumsikilize.
Ukizingatia sekta ya utalii ilikuwa imeingia, ndio sekta ambayo nadhani imeathirika zaidi kwenye swala zima la COVID hasa barani Afrika, kwa sababu pato la taifa hasa kwa nchi kama Tanzania inategemea asilimia kubwa kutoka kwenye swala zima la utalii. Kwa sasa hivi kinachoonekana ni tishio ni kubwa, na kwamba bado kuna mwendelezo mrefu wa kutokuwa na wageni, kwa sababu kuna baadhi ya nchi tayari zimeshafunga mipaka yake na nchi nyingine ambazo zimeweka nchi kama Tanzania katika mstari mwekundu wa janga hili. Kwa hiyo kinachoonekana kwenye sekta ya utalii bado kuimarika kwake kwa haraka bado ni ngumu kutokana na hiki kirusi kipya. Labda endapo kama kutakuwepo na uwezekano wa kupata chanjo au kupata mbadala namna ya kuweza kukabiliana na hii awamu mpya ya COVID.
Umesema kupata chanjo ama njia ya kuweza kudhibiti virusi hivi. Kwa hiyo mwaka 2020 sekta ya utalii iliweza kuathirika sana. Na naona mwaka huu wa mwaka 2021 hali huenda pengine ikajirudia. Tufanye nini ili kuhakikisha sekta ya utalii basi inajiimarisha badala ya kuanguka zaidi?
Cha kwanza, kitu ambacho kinatakiwa kuongezeka ni watu waendelee kuchanja, kwa sababu baada ya COVID kupungua kidogo, watu wengi hasa barani Afrika kuchanja kwao ilienda kwa kiwango cha chini, na pia kuna namna ya kuimarisha labda utalii wa ndani, kama baada ya wave ile ya pili, sekta ya utalii nchini ilijikuza zaidi katika utalii wa ndani, na kuna baadhi ya hifadhi zina namba nzuri kabisa ya kwamba watu utalii wa ndani ulikuwa kwa kiwango kikubwa, badala ya kutegemea zaidi utalii ule wa kusafiri kutoka mbali nje ya mipaka. Tunaweza pia kuimarisha na kujenga mazingira mazuri ya utalii wa ndani. Hicho ndicho kitu ambacho kinachoweza kuimarisha walau kwa kiwango, japo hatutafika kwa kiwango kile kubwa, lakini hatutaanguka ile moja kwa moja, itasaidia kwa kiwango fulani.
Naam. Naam. Unaona serikali barani Afrika hasa zinafaa kufanya nini ili angalau kupiga jeki zile serikali zile biashara samani zilizo katika sekta ya utalii?
Serikali zote barani Afrika lazima ziangalie upya sheria zao za kodi, kwa sababu kuna makampuni mengi ya utalii hayamudu tena kulipa kodi, Na pia wanahofia kufunga biashara zao. Kuna ambao wana run lakini hawawezi kurun ile moja kwa moja, lakini pia wanaogopa kufunga biashara kwa sababu procedure za kufungua biashara upya ni procedure nyingi, na utakapofunga biashara unapoteza zaidi kuliko biashara ikiendelea kurun ikiwa inafanya biashara inaendelea lakini kwa kutokuingiza.
Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Benki ya Dunia imejiondoa katika zoezi la wiki 2 la kuhesabu watu la sensa nchini Sierra Leone siku chache kabla ya zoezi hilo kuanza. Benki hiyo ilipaswa kutoa kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya sensa hiyo ikiwa ni ruzuku ya dola milioni 30. Hata hivyo, benki hiyo imesema kuwa serikali ya Sierra Leone imeshindwa kutimiza masharti yanayohitajika ili fedha hizo zitolewe. Taifa la Marekani limetoa ushauri wa kiusalama na kuwataka raia wake kufikiria sana iwapo watataka kusafiri nchini Uganda kutokana na vitisho vya uhalifu na usalama vinavyoendelea nchini humo. Watu 7 pamoja na washambuliaji watatu wa kujitolea mhanga waliuawa mwezi uliopita katika mashambulizi mawili ya bomu mjini Kampala. Ripoti kutoka shirika la UNESCO iliyotolewa Ijumaa hii inaonyesha kuwa familia barani Afrika hutumia kiwango kikubwa cha mapato kusomesha watoto wao. Utafiti huo unaonyesha kusini mwa jangwa la Sahara, karibu asilimia 40 ya matumizi yote ya elimu yanatoka kwa fedha za matumizi. Ripoti hiyo inaonya kwamba asilimia 8 ya familia katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati zinalazimika kukopa pesa ili kulipia watoto wao karo ya shule. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Tutakujuza kuhusu mpango wa Zanzibar wa kukodisha visiwa vyake vidogo. Naam, serikali ya Zanzibar imetangaza mpango wa kuanza kukodisha visiwa vyake vidogo kwa lengo la kukuza utalii. Visiwa hivyo vitakuwa na wamiliki binafsi huku vikifanyiwa mpango wa ujenzi mkubwa kwa lengo la kuvutia watalii. Licha ya kuwepo kwa maoni tofauti juu ya hatua hii, serikali ya Zanzibar inasisitiza kwamba hakuna madhara kwa wenyeji wa maeneo husika na kwamba ndio watakaonufaika pakubwa na mpango huo. David Inki ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hiki ni kisiwa cha Njau, moja ya visiwa vilivyopo katika orodha ya kukodishwa, lakini wakazi wa hapa wana hofu juu ya uamuzi huo.
Wawekezaji wakija huku tuona shida, shida ya watoto wetu. Watoto wa sasa hawana adabu na heshima, maana wakija yale yatakayofanyikana na wataendelea yale yale. Haya heja ubaya setu tuona haya si wazee.
Kwanza niiombe serikali kwamba ijaribu kutafuta wawekezaji ambao kwani watatuwezesha sisi wananchi kujenga utalii rafiki ambao kwa hautaharibu mazingira yetu sisi ambao kwa tuna nani, hautaharibu maadili yetu na pia mazingira yetu yanayotuzunguka.
Dhamira ya serikali ya Zanzibar ni kufanya kisiwa cha Pemba kuwa eneo la kimkakati la uwekezaji kwa kuvitumia visiwa hivyo.
Hiki ni miongoni mwa visiwa ambavyo serikali ya Zanzibar imedhamiria kuvikodisha kwa wawekezaji. Ndani ya kisiwa hiki kuna watu ambao azma hii imeibua hali ya sintofahamu kuhusu hatma ya vizazi vyao vya sasa na vya baadaye.
Serikali kupitia Wizara ya Uwekezaji imeweka bayana kuwa azma hiyo imefanyiwa utafiti wa kina.
Kwa kuna uwekezaji pale, manake ni ajira, na nyinyi ndio ambao wa kwanza mtakuja kuzingatiwa katika ajira hizo. Kwa hiyo ni zaidi tu ni kuelimisha wanajamii kwamba wasiwe wana hofu, wawekezaji ni sehemu ya ile jamii yenyewe, na hata wawekezaji wenyewe tunajaribu kuwahamasisha au kuwashajiisha kwamba ile business model yao iwe inawashirikisha wanajamii kwanza.
Mpaka sasa kampuni kadhaa zimeshaonyesha nia ya kutaka kuwekeza katika visiwa hivyo, lakini wataalamu wa uchumi wana mtizamo gani?
Ukipata wawekezaji wa nje ambao wana uzoefu mkubwa, wana fedha nyingi na wanaweza kuweka huduma nzuri zaidi kwa muda kadhaa, wakapewa washughulike na vile visiwa kuviendeleza. Kwa hakika tutazalisha kwanza pesa nyingi, kodi na uwekezaji mkubwa utakuwepo, lakini mapato yataongezeka, lakini vile watu watapata ajira.
Hivyo basi, kama uamuzi huo utatekelezwa kwa ufasaha, huenda sekta hii itakuwa zaidi na kuleta mafanikio makubwa kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. David Nkya, BBC, Pemba.
Naam, asante sana David Nkya kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba ulimwengu mpya wa kidijitali unaojulikana kama Metaverse umetajwa kama jambo kubwa katika teknolojia. Kampuni kama Meta na Microsoft zimekuwa zikiwekeza katika ulimwengu huu. Hata mji mkuu wa Korea Kusini Seoul unatazamia kuingia katika ulimwengu huu wa kidijitali. Tazama.
Fikiria Seoul ikiwa katika Metaverse ambako kwa njia ya dijitali utaweza kununua bidhaa, kula, kukutana na marafiki mitaani mjini. Hilo linaonekana ni jambo lililo mbali siku zijazo, lakini wakati huu wa janga limeifanya serikali ya Seoul kuwekeza dola milioni 35 katika kuwezesha jambo hili kufanyika.
Badala ya kulazimika kulitembelea jumba la mji City Hall, akili za kompyuta AI, mfanyakazi wa hapo awasaidia wakazi katika Metaverse. Watu wataweza kuuliza maswali katika dunia halisi na hata kutatua matatizo.
Baadhi ya haya tayari yanafanyika. Nchini Korea Kusini, baadhi ya binadamu wa dijitali wamejaa katika shughuli za michezoni, burudani na hata wanunuzi wa bidhaa nyumbani, na baadhi tayari wamekuwa ni nyota sasa. Studio hizi ambazo zilipata umaarufu kupitia habari zilipobuni binti wa dijitali katika mtandao ambaye alikuwa akimsaidia mama yake kuomboleza juu ya kifo chake, kwa mara ya kwanza zimemtengeneza binadamu wa kwanza wa dijitali.
Katika kipindi cha miaka 3 hadi 5, wale wenye ushawishi mkubwa mitandaoni wataweza kutumia teknolojia ya 3D kwa kutumia akili za kompyuta. Teknolojia ikiendelea kustawi, wale wote waliofariki wataweza kurudi hai kupitia teknolojia.
Kuna uwezo mkubwa. Zapato ya Korea Kusini ilianzishwa miaka 3 iliyopita na sasa ina watumizi robo bilioni, ikiwavutia wana mitindo na baadhi yao wakiwa ni wabunifu wa mitindo katika dunia halisi, wakiwa na pato kubwa. Oh, katika siku za mwanzo za Metaverse, wakati hili linajitokeza miongoni mwa umma, na kama ilivyo katika kila wimbi jipya la teknolojia, masharti ya kudhibiti hatari yanatazamiwa, na huku kukiwa na wasiwasi wa kufichuliwa siri zetu. Kilicho muhimu ni kutumia sheria hizi zaidi, na hasa katika kutuelezea watumizi kama sisi faida na hasara.
Na iwapo ilikupita makumi ya ngamia hakujumuishwa kwenye shindano la urembo wa ngamia almaarufu kama Miss Camel Beauty nchini Saudi Arabia kwa sababu walidungwa sindano ya Botox ili kupunguza mikunjo na kuwafanya waonekane warembo zaidi. Shindano hili ni mojawapo ya hafla maarufu katika tamasha la ngamia la Mfalme Abdulaziz. Jina langu ni Hamida Abubakar, hadi wakati mwingine, kwa heri.